Mwangu kuna maji, maji ya uzima bure, unywe unywe hai. Nilikwenda na kunywa kwenye kijito hai ikaisha sasa niko kwake. Yesu aliniita njoo, mimi ndiye nuru. Ukinitazama mimi nitakuangazia. Nilimtazama Yesu, yeye nyota yangu, na kwa unaongozwa safarini. Tuanze ibada hii kwa maombi. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mwenyezi Mungu Baba yetu uliye mkuu, Baba Mungu mwenye upendo, Mungu unayeishi milele, Mungu ambaye tunakusifu, Baba ambaye tunakutukuza, Mungu wewe ambaye tunakuabudu, tunayekusanyika kila mara kwa ajili yako wewe ili tukupe sifa, heshima na utukufu. Hakika enzi, mamlaka na ufalme vina wewe. Wewe Baba, tazama umetupa majira mapya na siku mpya, na imekupendeza ukatutoa majumbani kwetu, tukasafiri kutoka mbali na karibu. Tunakuja hapa ili kukusikiliza wewe, kulisikia neno lako, kusikia kile ambacho kupitia Roho wako atapenda kusema na kanisa asubuhi ya leo. Lakini Baba, tunakutukuza na ukusifu. Tazama katika siku hii ambapo tunakuja hapa ikiwa ni Sabato kwetu, vile ambavyo wewe mwenyewe umeona kwamba inafaa, basi tumezibeba shukurani zetu za upendo. Mioyo yetu inakushangilia, mioyo yetu inakuadhimisha, lakini mioyo yetu Baba inayo furaha kwa sababu umetenda yaliyo mengi katika maisha yetu, na si kwamba tunaweza kujisifu, si kwamba tunaweza tukasema ni ujanja wetu, si kwamba tunaweza tukasema ya kwamba ni maarifa tulio nayo, bali Baba ni wewe vile ambavyo umetupa neema na kibali machoni pako, umeendelea kutulinda, umetupa pumzi ya uhai, lakini umeendelea kuziimarisha afya zetu, lakini zaidi ya yote Baba umeendelea kutuita turudi ndani ya nyumba yako ili tusikie na tusemezane na wewe. Tazama katika asubuhi tunapokuja hapa, tunaendelea kusema asante kwa ajili ya ulinzi ambao umeendelea kutupa, namna vile ambavyo tulikuomba, namna vile ambavyo tulijinyenyekeza kwako, lakini namna vile ambavyo tuliweza kuyapitia yaliyo magumu, namna vile ambavyo tuliweza kuvushwa na zile hatari ambazo zingeweza kutukuta. Lakini Baba, ijapokuwa inawezekana tunakusanyana mahali hapa asubuhi ya leo, lakini wako wenzetu inawezekana wanazo changamoto mbalimbali za maisha, wengine ni wagonjwa, Baba waponye. Lakini wengine inawezekana wanapitia shida mbalimbali kama wale yatima, wako wale ambao wanaombaomba, wako wenye ulemavu, wako akina mama wajane, lakini Baba wako ambao ni wajawazito, wako ambao Baba wana uhitaji wa kila namna, wapo katika vifungo. Sema na kila mmoja na umsikie katika mateso yake anayopita nayo. Baba, dhihirika katika maisha ya kila mmoja, na idhihirike ya kwamba wewe tulikuita wakati wa taabu na mateso yetu, wewe ukadhihirika na wewe ukaonekana.
Lakini Baba, wako wengine ambao wanapitia nyakati za kufiwa, wameondokewa na wapendwa wao. Fanyika kuwa msaada na faraja kwa kila mmoja, ili basi wewe Baba uendelee kujitwalia utukufu katika maisha yetu. Tupe nyakati ambazo ni za kupendeza, ijapokuwa umetufunza juu ya majira na nyakati ambazo wanadamu tutazipitia. Lakini Baba, tusiwe na nyakati za kudumu, bali tuwe nyakati za kupita, kama ambavyo neno lako linasema katika kitabu kile cha Mhubiri. Endelea kutufundisha, endelea kutujenga na kutuimarisha. Asubuhi hii tunaleta shukurani zetu za upendo kwa ajili ya kazi iliyo njema ya wokovu ulipoianzisha mikononi mwa Kristo, uliweka alipokuwa akiondoka hapa ulimwenguni, aliacha mikononi mwa mitume. Hata hivi leo wameendelea kuifanya kazi hiyo. Lakini tunaposimama hapa kwenye madhabahu ya neema na madhabahu iliyotukuka sana, tunaendelea kumwombea mpendwa mtume wetu mkuu, mtume wetu wa wilaya, lakini yuko mtume wetu kiongozi, yuko mtume wetu wa maeneo, maaskofu wanaoshirikiana na wao, makasisi wa wilaya, makasisi wa makusanyiko, makuhani, mashemasi, wapendwa kaka na dada katika Kristo, tunaungana kwa pamoja kuhakikisha kazi hii inazidi kusonga mbele. Endelea kutupa mshikamano, dumisha umoja, upendo, lakini zaidi ya yote Baba, endelea kutukumbusha na tujue ya kwamba yuko Kristo ambaye katika kufa kwake pale msalabani, hakika tuliweza kufufuka naye katika ile nguvu ya kuishinda kaburi na mauti. Basi Baba, tumepata kukombolewa na kupona. Tuwapo hapo basi Baba, tunajua kwamba inawezekana wako wapendwa wenzetu njiani wanakuja, waongoze vyema na ikupendeze tukao nao katika ibada hii. Tulisikie fundisho lako chini ya mpendwa mtume wetu mkuu, na tuendelee kudumu kwalo mpaka wakati ule Bwana atakaporudi kulinyakua kanisa. Twayaomba haya, yako na mengine mengi ambayo tungeweza kutaja kwa wakati huu na majira haya, lakini utusikie kwa yote hayo ni kupitia katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Amen. Ndugu zangu wapendwa, kaka na dada katika Kristo, nachukua nafasi hii asubuhi ya leo kuwakaribisha nyumbani mwa Bwana na niwaletee salamu za upendo kutoka kwa baadhi ya wahudumu wenzangu ambao nilikuwa nao jana na wale ambao nilionana nao, lakini pia vijana mbalimbali ambao tuliweza kukutana hapa kwa ajili ya shughuli ya ibada ya vijana. Na salamu hizi basi ziendelee kutukumbusha umoja, upendo na mshikamano. Jumapili ya leo tunakwenda kuongozwa na neno kutoka katika kitabu kile cha Warumi sura ile ya 6 mstari wa 4 pamoja na wa 5, na nitasoma kwa namna ilivyoandikwa. Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya na uzima. Kwa maana mlivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika mtaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake. Kusanyiko tuketi. Basi tutasikiliza waimbaji watatupa wimbo wa kwaya fungu moja tunapojiandaa kuyasikiliza mafundisho. Kuja kwako Bwana, timiza ahadi yako. Asante sana wapendwa waimbaji ambao tumeweza kusikia wimbo mzuri kutoka kwenu, wimbo ambao unatukumbusha kwamba tunangojea kurudi kwa Bwana. Ndugu zangu akina kaka na dada katika Kristo, Ninayo furaha kubwa sana kuungana pia kama tuna wageni katika ibada hii kuendelea kumshukuru Mungu kwa ajili yenu, lakini kwa ajili yangu pia, ambaye ni siku nyingine ambayo ni mpya anaifanya, lakini anatukutanisha na kutuunganisha kwa pamoja asubuhi ya leo ili tuweze kulisikia neno lake ambalo linakwenda kutujenga na kutuimarisha. Katika majira haya na nyakati hizi, ni nyakati ambazo wakati mwingine tunaendelea kujifunza juu ya maisha ya Ukristo, lakini tunapojifunza juu ya maisha ya Ukristo ni katika jambo moja kubwa kwamba tunaendelea kudumu katika fundisho. Lakini katika kudumu hilo fundisho, unasikia kwamba waimbaji wanasema ya kwamba tunangojea kurudi. Hamu yetu, shauku yetu, sababu yetu ya kuja ndani ya kanisa ni kuendelea kumngojea Bwana na si vinginevyo. Lakini kuja kwetu ndani ya kanisa ni kuendelea kusikiliza maneno matukufu ya Mungu ambayo yanaimarisha ufahamu wetu na fikra zetu. Utaangalia katika kusikiliza mara zote mtu kile kitu ambacho anakisikiliza na kinapokaa katika ufahamu wake mara nyingi sana huleta matokeo. Sasa watu tulio wengi katika maisha yetu tunaweza tukajiuliza mara nyingine au mara kadhaa, tunasikiliza nini? Kuna mtu mmoja akasema mara nyingi kiwango cha maisha uliokuwepo nayo ama yale yote ambayo inawezekana katika maisha yako ulionayo unayoyapitia hayawezi kuzidi kiwango cha maarifa na taarifa ambazo umezisikia. Utaangalia sasa hapa tunaweza kusema ya kwamba nguvu ya taarifa, kitu ambacho umekisikiliza, lakini kile ulichokisikiliza mara nyingine kinaleta maarifa, na kinapokuwa kimeleta maarifa, utaangalia yale maarifa ulionayo, utaangalia katika maisha yetu. Ndiyo maana tunatofautiana katika mambo mbalimbali. Tunatofautiana katika ufahamu, tunatofautiana katika uwezo wa kimaisha, lakini tunatofautiana katika kuyatenda baadhi ya mambo. Ndiyo maana hata ndani ya kanisa tunazo karama tofauti tofauti, na karama kubwa tano ndani ya kanisa ambazo zinazungumzwa na Mtume Paulo, unaona ya kwamba zipo katika utofauti tofauti. Na mambo haya yanapokuwepo katika utofauti tofauti ama karama hizi zinapokuwepo katika utofauti, utaangalia hata ufanyaji kazi wake ni tofauti. Lakini vile ambavyo zinaweza kutumika wakati mwingine kwa kutoa taarifa, wale wanaozipokea utaangalia kuna namna ya viwango tofauti tofauti wanavyokuwa na kuimarika. Inawezekana ni kimwili au wakati mwingine ni kiroho. Siweze kujua. Vyovyote vile ambavyo taarifa ile itakuja. Tunapozungumza juu ya taarifa za kiroho ni zile ambazo mara zote tunaweza kuzipokea hapa ndani ya ibada takatifu. Utaangalia kupokea kwetu katika masuala ya kiroho mara nyingi sana nako tumetofautiana. Na ndiyo maana watu walio wengi inawezekana utendaji wa Mungu katika maisha yao ama katika maisha yetu unakuwa unaweza ukatofautiana kwa mtu mmoja baada ya mwingine. Lakini haya yote yanatokana na vile tu taarifa ulizonazo na si vinginevyo. Yaani ni taarifa tu zile ambazo wewe tayari umekwisha kuzibeba na kuziweka katika ufahamu wako. Nitakupa mfano mmoja. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3, ukasoma mstari wa kwanza lakini ukaenda mpaka tuseme mstari wa 6. Hapa utakutana na kisa cha nyoka kumdanganya Eva ili aweze kuchuma tunda katikati ya bustani. Utaangalia kisa hiki, Biblia inasema ya kwamba nyoka alikuwa ni kiumbe ambaye alikuwa ni mwerevu kuliko wanyama wote waliokuwa mwituni. Na Biblia inaendelea kusema ya kwamba kuliko wanyama wote Bwana Mungu aliokuwa amewafanya. Hii ni kuonyesha kwamba nyoka alikuwa tayari na ufahamu, alikuwa na taarifa fulani ambazo inawezekana labda ni za kweli ama ni za uongo, vyovyote vile ambavyo ingekuwa. Lakini katika kisa cha kujifunza juu ya habari ya nyoka, tunajifunza juu ya taarifa ambazo alizitoa ambazo zilikuwa ni za ukweli kutokana na uwerevu ambao alikuwa nao. Lakini unaangalia nyoka huyu, tunaposoma kisa kile, anakwenda na kumwambia Eva, anasema ya kwamba mlisikia kwamba mkila, yani Mungu amesema ya kwamba mkila matunda ya mti huu mtakuwa na ufahamu na maarifa kama yeye, mtaweza kuyatambua mema na yaliyo mabaya, kwa maana kwamba mti huu ni wa ujuzi wa mema pamoja na mabaya. Angalia, anawaambia kwamba mlisikia, yani vile ambavyo taarifa waliokuwepo nayo. Lakini nyoka kwa sababu tu ya uwerevu na akili, kwa sababu nimeshakutaja kwamba alikuwa ni mnyama ama alikuwa ni mwerevu kuliko wanyama wote ambao walikuwa wako kule mwituni. Angalia, anapozipeleka zile taarifa tayari anaweka utaratibu ambao sasa ni kumwonyesha Eva aweze kuanza kuwaza. Tulisikia Mungu anasema, Bwana Mungu anasema ya kwamba tusile matunda ya mti huu ulioko katikati ya bustani. Lakini taarifa ile inasema ya kwamba Mungu amesema mle matunda yote ambayo yamezunguka katika bustani, lakini matunda ya mti huu msiweze kugusa. Huyu ni nyoka anapeleka sasa taarifa, na taarifa anayopeleka kwa Eva ilikuwa ni halisia, ni taarifa ambayo ni sahihi kabisa. Lakini anajaribu kumkumbusha juu ya taarifa ambayo alikuwa ameipata. Lakini sasa angalia, ukisoma kile kisa unapoendelea mbele zaidi, utaangalia unapofika katika mstari wa 6, Eva baada ya kuwa ameelezwa sasa ya kwamba kila yale matunda akiyachuma na kula na akampelekea mwenzake, watakapokuwa wamekula wataweza kuyafahamu mema na yaliyo mabaya. Angalia, Biblia inatuambia kwamba Eva alipoona ya kwamba ule mti unafaa kwa chakula na unapendeza kwa macho, Biblia inasema hivyo. Nao ule mti, Biblia inaenda kusema ya kwamba ulikuwa ni mti ambao ni wa kutamanika, mti ambao ulikuwa unaonekana ya kwamba mtu yote angeuona ya kwamba angeliona, aisee, kweli huu mti ni mzuri, matunda yake yanafaa, yanatamanisha. Lakini angalia, Biblia inasema ya kwamba Eva aliweza kutoa matunda ya mti ule na akala, na akachukua mengine akampelekea mume wake naye akala. Lakini haya yote utaangalia katika kula yale matunda kunatokana na taarifa ambayo Eva aliweza kuipata na akaipeleka kwa Adam, naye akaipokea ile taarifa, naye akapeleka yale matunda, naye wakapata kula kwa pamoja. Na tutaka kuzungumza hapa ni taarifa ambazo sisi tunakuwepo nazo. Lakini utaangalia Mungu mwenyewe wakati fulani nitakupa kitu kingine ambacho kinahusiana na taarifa. Ukisoma Biblia katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 28 ni mstari, ukaanzia mstari wa kwanza tu, utaona Biblia inasema ya kwamba Musa sasa wakati anazungumza, sauti ya Mungu inapitia ndani yake, anasema itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu na kuyafanya yote ambayo amekuagiza, tena kwa bidii, anasema ndipo Bwana Mungu wako atakapokutunza juu ya mataifa yote ya duniani. Angalia, utakapoisikia. Utaangalia kitu ambacho kinazungumzwa hapa, nachotaka kusema ni juu ya taarifa. Bwana Mungu akasema, Bwana Mungu utakapoisikia, utakapoipata taarifa, utakapoisikia sauti ya yale yote ambayo anakuagiza, tena utakapoyafanya na tena kwa bidii. Taarifa iliyoko hapa anasema ndipo atakapokutukuza juu ya mataifa yote duniani. Kumbe ili Mungu aweze kukutukuza juu ya mataifa yote duniani ni vile tu ambavyo utakuwa umepokea taarifa zake. Umeufungua ufahamu wake kuyapokea yale yaliyo ya kwake, lakini umeyafanya yale yote ambayo anakuagiza. Anasema atakutukuza juu ya mataifa yote duniani. Kwa hiyo unaweza ukaangalia sisi tunapokuja hapa ndani ya ibada takatifu, mara nyingi sana katika ibada takatifu huwa ibada yetu inabebwa na taarifa. Lakini je, tunasikia? Na taarifa hizo tunapozisikia, je, tunazifanyia kazi? Ni kwa namna ambavyo taarifa zinaweza kufanya kazi katika maisha yetu. Lakini katika maisha yetu ya kawaida utaangalia mara nyingine taarifa ambazo tunazipata katika maisha, tunaokasema tulio wengi hapa tuko katika maisha huko tuna utafutaji wakati mwingine duniani huko tunasikia mambo mengi, utasikia sasa hivi dunia kidogo inakabiliwa na kitu kikubwa sana ambacho ni vita ya kule kwenye nchi ya Urusi pamoja na Ukraine. Lakini taarifa zilizopo ambazo tunazisikia zinasema ya kwamba vita iliyoko kule imesababisha kuyumba kwa uchumi wa dunia. Vitu vimepanda bei, kumekuwepo na mfumuko wa bei. Mafuta yamepanda bei, watu ambao wanasafiri, watu ambao wanatumia vyombo vya moto, watu ambao wanatumia matumizi ya kawaida, kila kitu unapokwenda kununua ni kwamba tu kimepanda bei. Lakini angalia hii kutokea mfumuko huu wa bei si kwamba tu ni uhalisia wa kwamba ile vita iliyopo kule, la hasha. Ni kwa sababu tu ya taarifa ambazo zimeisha kuja katika ufahamu wa mwanadamu ya kwamba vita iliyoko kule inasababisha mfumuko wa bei. Mtu mwingine utasikia anasema ya kwamba ukimuuliza vipi, mbona vitu kwako vimepanda bei? Hata wakati mwingine ni mkulima tu, yani wakati mwingine hata hajasafirisha, hata hayo mafuta hayajahusika. Labda wakati mwingine amesafiri kutoka shambani na kuja sokoni kufanya mauzo, vitu naye amepandisha bei. Ukimuuliza anasema basi tu ni kwa sababu vita inayoendelea kule Ukraine na wapi. Niliona juzi kati hivi nilikuwa nafuatilia kwenye mtandao wa YouTube nikaona kichekesho kimoja.
Mtu mmoja anasema ya kwamba imefikia wakati hata hatuli chapati ambazo zimekaangwa vizuri kwa mafuta, tunakula chapati ambazo zimebanikwa kwa sababu ya Ukraine na Urusi. Sasa Ukraine na Urusi ndio kitu gani? Utaangalia haya mambo yote yanabebwa na taarifa ambayo mara nyingi tunasikia. Katika ibada hii tunajifunza juu ya habari ya kifo pamoja na ufufuko. Bado tuko katika majira yale tunasema ya kwamba kipindi cha Pasaka. Tunakumbuka kufufuka, lakini kufa pamoja na kufa pamoja na kufufuka kwa Kristo. Lakini utaangalia katika somo hili Paulo anajaribu kuzungumza na kanisa ambalo anataka kulionyesha juu ya nguvu iliyoko katika kufufuka kwa Kristo. Juu namna gani Kristo alivyokuwa amekwisha kufufuka, ambavyo sasa inatakiwa kuonyesha utofauti wa kwa namna gani sisi tulioko ndani ya kanisa tumekufa lakini tumefufuliwa pamoja na Kristo. Lakini ukianzia katika mstari wa kwanza katika sura hii ya 6, huwa Paulo anauliza, anasema tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Yaani tuendelee kufanya dhambi kwa sababu tumekwisha kuambiwa ya kwamba Kristo alipokufa na akafufuka, kanisa linaishi katika kipindi cha neema. Sasa kama tuko katika kipindi cha neema, tuendelee kudumu katika dhambi kwa sababu iko neema? Anasema hasha, haiwezekani, kwa majibu ambayo ni mepesi. Anasema sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Ni maswali ambayo anauliza. Sisi tuliobatizwa katika Yesu Kristo tulibatizwa katika mauti yake. Angalia hapa, anajaribu kuzungumza juu ya habari ya kufa lakini pamoja na kufufuka. Lakini ukiendelea mbele katika mistari sasa ambayo inabeba somo la ibada hii ya leo, anasema basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake. Angalia, kuzikwa pamoja naye. Kuna jambo hapa ambalo linajitokeza. Inawezekana ukawa ni msomaji mzuri wa Biblia ukawa unajiuliza, kuzikwa pamoja naye, tumezikwaje pamoja na Kristo? Ina maana Kristo alipokufa na sisi tulizikwa naye, ili hali yeye tunajua kwamba alikufa msalabani na akauliwa baada ya kusulubiwa. Sasa sisi tumekufaje pamoja naye? Tumezikwaje pamoja naye? Achilia mbali ya kufa, tumezikwa. Ina maana tulizikwa tukiwa hai, tukiwa na uzima. Lakini angalia, anasema ya kwamba tumezikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo na mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Kuzikwa pamoja naye ili tuenende katika upya wa uzima. Lakini anaendelea mbele, anasema kwa maana kama mlivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika mtaunganika naye katika kufufuka kwake. Ndugu zangu wapendwa, akina kaka na dada katika Kristo, angalia katika somo hili kuna mambo kadhaa ambayo yamezungumzwa. Kufa pamoja na kufufuka. Tulizikwa pamoja na Kristo kupitia njia ya ubatizo. Sasa utaangalia ndani ya kanisa, Wakristo tulio wengi tumeshindwa kuishi maisha ambayo ni ya ushindi, ni kwa sababu tu hatujakubaliana ama hatukukubaliana kufa lakini kufufuka pamoja na Kristo. Inawezekana tuko ndani ya kanisa lakini tunafanana watu ambao wamekufa, lakini tunafanana watu ambao wako hai. Yaani mtu ambaye tunasema mtu ambaye amekufa, mfu ambaye ni hai ni mtu ambaye amezimia. Mtu ambaye amezimia mara nyingi sana huwa kama yuko katika kuzimia, anapokuwa labda anakaribia kuzinduka, wakati mwingine huwa kuna kuwepo na mazingira tofauti tofauti. Itategemea anazindukaje, anazindukia wapi. Kuna wengine wanapozinduka shughuli yao inakuwa sio ya kitoto hata kidogo. Lakini mtu aliyezimia, angalia, ni mtu ambaye ndani ya kanisa kusema ya kwamba huyu mtu amekufa, yani kama amekufa lakini ameshindwa kufufuka, yani yupo tu katikati, yupo tu. Ndio tunamfananisha na mtu huyu. Wakristo tulio wengi tumekataa kufa pamoja na Kristo. Ninapozungumza juu ya kufa pamoja na Kristo, angalia ni yale ambayo kama sisi tunapozungumza, anapozungumza kwamba tulikufa pamoja, tulizikwa pamoja na Kristo. Ina maana kuna mambo juu ya kanisa ambayo yalikuwepo. Sasa yale mambo yalionekana ya kwamba hayafai. Mambo haya yalikuwa yanatakiwa yazikwe pamoja na Kristo. Matendo yetu, sheria ambazo tulikuwa nazo wakati huo, tunajua kwamba tunaishi katika kipindi cha sheria.
Wakati huo tunaishi katika majira ambayo ilikuwa ni lazima ukionekana ya kwamba umeitenda dhambi fulani, basi inatakiwa papo hapo maamuzi yaweze kutolewa. Haya, sasa Kristo anasema ya kwamba ndio tumekufa naye. Dhambi zetu, mizigo ambayo tuko nayo. Angalia hii sasa, Kristo anapokufa tumezikwa, lakini anapozikwa tunazikwa pamoja na hayo. Lakini Mtume Paulo anaendelea kulifundisha kanisa katika nyaraka za kusoma, pia katika kitabu cha waraka wa pili anapoandikia Wakorinto. Ukisoma ile sura ya pili na mstari, waraka wa pili sura ile ya 5 na mstari wa 15. Anasema Kristo alikufa kwa ajili ya wote, ili walio hai wasiwe hai tena. Hebu angalia hapa. Anasema tena kwa ajili ya nafsi zao wenyewe, bali kwa ajili yake yeye aliyekufa atafufuka kwa ajili yao. Ni maneno ambayo yanatafakarisha kidogo. Ndio maana nikasema ya kwamba mara zote tunapokuja ndani ya ibada takatifu tunakuja kwa ajili ya kupokea taarifa. Lakini taarifa hizi tunazifanyaje kazi? Jana tulipokuwa hapa tulikuwa na ibada ya vijana. Tulikuwa na somo kidogo ambalo linataka kuelekeana pamoja na hili. Ni somo ambalo liliweza kufundisha ama kuwafunza vijana juu ya habari ya kuamini katika ufufuo. Lakini somo ambalo lilikuwa nalo pia tulipata katika waraka fulani wa Mtume Paulo ambalo anajaribu kuwauliza kanisa ya kwamba inawezekanaje watu wengi hawaamini katika kufufuka kwa Kristo. Watu wengi hawaamini. Sasa kama Kristo hakufa, Kristo hakufufuka, inakuwaje sisi tunahubiriwa? Inakuwaje injili inahubiriwa leo? Lakini tukaweza kuona ya kwamba basi kama hayo hayakufanyika kwa kanisa, basi kuhubiri kwetu, kuhubiriwa kwetu ni kazi bure. Ndio Paulo anasema ya kwamba kama Kristo hakufa, kama Kristo hakufufuka, na kama huyu Kristo ambaye tunasema ya kwamba amefufuka hatukufufuliwa pamoja naye, akasema ya kwamba kuhubiriwa kwetu na yale yote ambayo tunafanya ndani ya kanisa ni kazi bure. Lakini Paulo anajaribu kulijenga kanisa na kulifundisha juu ya kuamini kwa ile nguvu ya kufufuka kwa Kristo. Kwa sababu tu waamini wametakiwa kuamini kwamba Kristo huyu ambaye alikufa, tumetakiwa kuonekana ya kwamba tulikufa pamoja naye. Leo hii watu ndani ya kanisa, nitakupa mfano mchache tu kwa watu ambao sasa hawajakubali kufa na Kristo. Mtu ambaye hajakubali kufa na Kristo, utakuta watu wengine ni waongo ongo tu, wako ndani ya kanisa. Watu wengine ni wasengenyaji, wako ndani ya kanisa. Ina maana huyu mtu hajafa na hajazikwa pamoja na Kristo. Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake. Kumbe sisi tulipokuwa tumebatizwa tayari kuna ile dhambi ya asili ambayo iliondoka. Lakini dhambi ya asili ambapo iliondoka baada ya kubatizwa, kama leo hii hatujamwamini Kristo, wakati mwingine inawezekana tukawa ni ubatizo wa majini. Kumbe dhambi ya asili kama imeondoka basi katika maisha yetu kwa njia ya ubatizo, na tumemwamini Kristo kupitia kifo na kufufuka kwake. Angalia, ni taarifa ambayo tunaipata kubwa kama kanisa kwamba tumetakiwa kuenenda na kufuata Ukristo. Ndugu zangu wapendwa sana, kaka Kristo, lazima tujijenge na tujue kama sisi waamini tunaishi maisha ya namna gani. Je, tunakubali kuingia gharama hiyo ili tuwe na uhakika wa maisha yetu ya kiroho lakini ya kimwili? Kwa sababu nimetangulia kusema ya kwamba mara nyingi sana inawezekana taarifa ambayo utaipata ikawa ni ya kuyajenga maisha yako ya kiroho, lakini kupitia maisha yako ya kiroho namna ambavyo yamejengeka ndivyo hata wakati mwingine matokeo yake hudhihirika katika maisha ya kimwili. Bwana awabariki na alibariki neno lake. Amen. Amen. Basi waimbaji, nitaomba mtupe wimbo fungu moja. Tutasikiliza mafundisho tena kutoka kwa shemasi wetu ambaye tumebahatika kuwa naye leo.
Wenye mateso, njooni mtapata yote, amani na furaha. Fanya ima, usisite, utakosa mema ya mbinguni. Hii ndiyo chemchemi Njoni kwenye chemchemi, enyi wenye mateso, njoni mtapata yote, amani na furaha. Fanya ima, usisite, utakosa mema ya mbinguni. Hii ndiyo chemchemi hai na njia ya mbinguni. Asante sana waimbaji wapendwa, kaka na dada katika Kristo. Nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa ajili yangu na kwa ajili yenu pia, lakini nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa sababu ametujalia kuifikia siku ya leo tukiwa wazima na wenye afya. Ni Jumapili nyingine tena ambapo tunapata kibali machoni pa Bwana, tunakuja nyumbani mwa Bwana ambapo kuna madhabahu yake ya neema. Ni Jumapili nyingine tena ambapo tunapoona kwamba tupo nyumbani mwa Bwana, lazima tutambue kwamba je, tunapokuja nyumbani mwa Bwana tunakuja kufanya nini? Au ni kwa nini Mungu mwenyewe ametaka tuwepo nyumbani mwake? Ni lazima tutambue kwamba tunapokuja nyumbani mwa Bwana, katika haya makundi ambayo nitayazungumza, kama utakuwemo, jaribu kubadilika. Kama unakuja kwenye ibada na baada ya kutoka kwenye ibada unaulizwa somo lilipotoka, unaanza kurarama, yani labda unamkutana mtu ni muumini, unamwambia hongera na ibada, anakwambia asante, lakini unamuuliza vipi neno limetoka wapi, unaona anaanza kuangalia juu, nadhani kama sio Luka au Yohana, umo umo ndo somo litakuwa limetoka. Utakuwa unapoteza muda. Na Mtume Paulo anazungumza kwamba mnabidii katika Bwana lakini hamna maarifa. Kama utakuwa miongoni mwa hao watu, bado utakuwa una bidii katika Bwana lakini utakuwa huna maarifa. Jitahidi sana unapokuja kwenye ibada. Na kwa nini tunakuwa na ibada mbili kwa wiki? Tunakuwa na ibada mbili kwa wiki kwa sababu utakapokuwa umepata somo litakuongoza mpaka Jumatano nyingine au Alhamisi nyingine, uenende katika hilo neno ambalo utakuwa umelipokea. Na ndio maana ujitahidi sana. Utakapokuja kwenye ibada, jaribu sana kufuatilia somo limetoka wapi, lakini hilo somo uweze kuenenda nalo mpaka utakapopata nafasi tena ya kuhudhuria ibada. Lakini wapendwa, tutakapokuwa tumelishika neno la Bwana, kuna mambo kadha wa kadha ambayo tutaishi nayo kwa sababu tumelipokea neno la Bwana. Tunaangalia utakapokuwa umeyasoma sana maandiko na kuyaelewa, kuna mambo ambayo utaweza kuyashinda kupitia maandiko. Tuangalie hata kwa Yesu alipojaribiwa, shetani mwenyewe alilijua neno sana, tena sana. Yani nadhani kwamba alipokuwa anaandika ile neno naye alikuwepo. Mpaka anakuja kumjaribu Yesu na kumwambia, sasa wewe najua wewe ni mwana wa Mungu, lakini sasa kwa nini usibadili haya mawe yakawa mkate ukala? Lakini tunaona ni kwa namna gani naye Kristo anamjibu kwa neno. Kuna mambo fulani ambayo wewe kama utaishi kwa neno, bado kuna mambo ambayo utaishi nayo kwa amani kwa sababu umelishika neno. Hivyo basi wapendwa, tunapaswa kutambua hayo mambo kwamba tutakapokuwa tunakuja kwenye ibada, jaribu kujitahidi sana ili usije ukawa unapoteza muda. Jaribu kuwa unatafakari neno lile ambalo unakuja kujifunza hapa. Lakini wapendwa kaka na dada katika Kristo, kuhani wetu alipokuwa hapa ametufundisha na kutuambia ni kwa namna gani kuna watu wamekataa kuzikwa na Kristo na kufufuka naye. Kufa na Kristo na kufufuka naye. Kwa mfano, ninaweza nikatolea mfano kidogo sana. Unaweza ukashangaa ni kwa nini labda kuhani hayo mambo kayazungumza, watu waliokataa kufanya hivyo. Leo hii tunaweza tukaangalia kwetu sisi kwa mfano wetu sisi wana wa Mungu, kanisa jipya la kimitume. Kuna watu ambao wenyewe wanatamani sana, yani wanataka wenyewe wafanye kama wanavyotaka. Na ndo maana akija kuna watu leo wanahama kwenye kanisa jipya la kimitume mfano, kwa sababu wenyewe walivyodhani kanisa jipya la kimitume lilivyo, kumbe wanakuta sivyo lilivyo. Na ndo maana ilimpelekea Kristo kuuawa, kwa sababu walidhani kwamba Kristo atakapokuja basi shida zote zimeisha, lakini Kristo kumbe hakuja kwa hilo.
Leo hii tunapozungumza kwamba kanisa jipya la kimitume limeanzishwa na Kristo, mtu tena kakuuliza limeanzishwa kivipi na vipi, ukamwambia nenda usome Waefeso, akasoma akaona kwamba kweli kumbe kanisa jipya la kimitume limeanzishwa na Yesu. Ukamwambia nenda usome wa Korinto, akasoma. Ukamwambia nenda usome Luka, akasoma. Ina maana ukamshuhudia kwa maandiko, anaamini kwamba sasa kumbe lile kanisa bado litakuwa na miujiza ya kutosha. Lakini anapokuja humu ndani akaona hatuna ile njia labda ya kusema kwamba wenye shida, wenye mapepo njoo tuwaombee. Anaona kumbe hili sio, walinidanganya. Lakini kanisa jipya la kimitume liko hivi. Ni jambo tu dogo sana nataka tujifunze. Kanisa jipya la kimitume tutaweza kulifananisha mfano na mlango. Unapofika labda kwenye nyumba ya mtu au ni nyumba yako mwenyewe, ukawa mrefu zaidi kuliko mlango ule. Hivi kwa uhalisia wa jambo unaweza ukaubomoa ili wewe upite kwa urahisi au utainama kidogo? Sasa ndivyo kanisa jipya la kimitume lilivyo. Utakapokuja Kristo aliyoyaacha ndiyo hayo hayo utaenenda nayo. Hatutaenda kama unavyotaka. Tutaenda kama neno linavyozungumza, tutaenda kama maandiko yanavyozungumza. Utakapofika kwenye kanisa jipya la kimitume lazima uende na lilivyo. Hivyo basi wapendwa, tunapaswa kutambua jambo hilo kwamba kumbe kanisa jipya la kimitume ndivyo lilivyo. Lakini tukirejelea katika somo letu la leo, tumeangalia huu mstari wa kwanza anaposema tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Jibu ni hapana. Lazima tutaishi katika toba, lakini lazima tutaishi katika ubatizo kama ilivyo somo letu la leo, ili tuweze kufufuka pamoja na Kristo. Lakini wapendwa kaka na dada katika Kristo, leo hii kuna watu ambao bado wanaweza wakawa wanajiuliza maswali. Hivi kweli tunapobatizwa, kweli kubatizwa tunaweza tukapata kuurithi ufalme wa mbinguni? Kama maswali ambayo Nikodemo alikuwa akimuuliza Yesu, kwamba ni kweli najua hayo yote uliyoyazungumza, lakini awezaje mtu kuwa ameshakuwa mzee akarudi tumboni mwa mama yake? Lakini wapendwa, nataka tutambue jambo kwamba hapa ukiendelea mbele kidogo ukasoma mstari wa 8, anasema lakini tukiwa tulikufa pamoja na Kristo, tuamini ya kuwa tutaishi pamoja naye. Kama kweli wewe ni muamini wa Kristo ambaye unatambua kwamba umekufa naye, kwanza upaswe kukosa ibada. Kwanza kuja kufanya usafi kwenye mazingira sio mpaka usomwe. Mimi kwanza mpaka hilo nilitaka kwanza litoke. Haya maswala ya wewe kuja kufanya usafi mpaka uanze kusomwa. Kwa ina maana usiposomwa huwezi kuja kufanya usafi. Usiposomwa huwezi kuja kufanya nyumba ya Bwana ikawa salama. Hivyo basi kuna mambo ambayo wewe kama umeshakufa na Kristo, ni mambo ambayo wewe mwenyewe unapaswa ujiweke kitanzi. Mtume Paulo anasema mimi sio huru katika Kristo, mimi ni mfungwa. Mtume Paulo anazungumza. Wewe unapaswa uwe mfungwa katika Kristo, uwe mfungwa katika Bwana kwa sababu umekufa pamoja naye. Kristo kuna mambo ambayo aliyapitia kwa sababu yetu sisi. Alikufa kwa sababu ya dhambi zangu mimi na wewe. Lakini leo wapendwa kaka na dada katika Kristo, tunapaswa kutambua kwamba leo tumepata hili somo, lakini bado kuna jambo ambalo nimepata kujifunza kupitia somo letu la leo. Ukiendelea mstari wa 14, anazungumza na kusema, kwa maana dhambi haitawatawala ninyi kwa sababu hamui chini ya sheria, bali chini ya neema. Kumbe basi mimi na wewe hatupo tena chini ya sheria, bali tupo chini ya neema. Kuna neema ya Kristo ambayo tumepata kuipokea. Kuna neema ya Kristo ambayo tumepata kuipokea kupitia kufa kwake na kufufuka kwake. Lakini je, sote tunalitambua hilo? Kuna swali leo hii ambalo tunapaswa kujiuliza mara kwa mara. Kama Mungu mwenyewe alimuita Musa na kumwambia Musa, waambie wana wa Israeli wafanye kazi siku 6, lakini siku ya 7 ni siku ya Bwana. Wewe kwa mwezi unahudhuria ibada mbili, mbili nyingine usihudhurie. Kwa mwezi tuna ibada 8, unahudhuria ibada 3, unahudhuria ibada 4, unahudhuria ibada za Jumapili tu, ibada za Jumatano usihudhurie. Na ambavyo Kristo mwenyewe kabla hajapaa mbinguni tunaona mamlaka aliyoweka chini ya mitume. Kuna mwingine leo anaweza akasema, kwani kuhudhuria ibada hizi za katikati ya juma kwani zimewekwa tu na kanisa kwamba labda tumeamua kuweka? Ni kweli, lakini anikatae ninyi, awakatae ninyi amenikataa mimi na Baba yangu aliyenituma. Mnapomkataa mtume wetu ambaye ametupa Zile nyakati za kuja kwenye ibada, amezungumza kwamba labda Jumatano au Alhamisi tuwe na ibada, wewe ukakataa ukasema mimi nitakuwa ninasali Jumapili tu, bado unakosea, hujafa na Kristo, hujafufuka naye. Hivyo basi wapendwa, tunapaswa kutambua kwamba katika kufa kwetu na Kristo na kufufuka naye, tunapaswa tuenende kama Kristo alivyokuwa amepanga tuenende naye. Kwa sababu Kristo yeye kufa kwake msalabani, amekufa kwa wale ambao ni wenye dhambi. Lakini tunaona Kristo alipokuja hapa ulimwenguni, amekuja ukiokoa kile ambacho kilikuwa kimepotea. Lakini bado ninawapa tahadhari. Sisi ambao tumeshakufa na Kristo, sisi hatuna dhamana inayotulinda. Ndio maana mara nyingi ukiangalia sisi wana mitume hatuna tena sehemu ambayo inatulinda. Sisi tumeshakuwa wafungwa. Utakapokosea ujue sasa umekosea, hauna msamaha tena. Lakini wale ambao hawajaona nuru hii, watu ambao hawajaingia kwenye kanisa jipya la kimitume, bado wana mzamana ambao utawasaidia. Watasema sisi bado hatukujua, lakini sisi ambao tumeshajua tusilete mzaa. Kwa sababu katika ile Hezekia anasema kwamba haki yake mwenye haki haitamuokoa wakati wa ukosea kwake. Utakaposema tena, anaendelea kwa kusema, utakaposema ngoja nitende dhambi kwa sababu nimetenda mema muda mrefu, ngoja nitende dhambi, anasema yale mema hayatakumbukwa, utahesabiwa mabaya. Wapendwa, lazima tutambue kwamba kufa kwetu na Kristo na kufufuka pamoja naye, lazima tuishi kama Kristo alivyokuwa akiishi. Bwana atubariki na alibariki neno lake. Amen.
Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, kama ambavyo tumeweza kusikia pia mafundisho kutoka kwa shemasi wetu, ambapo ameendelea kusisitiza juu ya somo ambalo tulikuwepo nalo, lakini somo ambalo nimeweza kuliunganisha na somo jingine nikasema ya kwamba taarifa ambazo tunakuwa tukizisikia aidha katika madhabahu mara nyingi sana lazima ziweze kuamua matokeo yaliyopo katika maisha yetu. Kwa maana ya kwamba vile ambavyo tunasikia, vile ambavyo tunaweka katika ufahamu wetu, ndivyo inavyokuwa matokeo ya kuonekana katika maisha yetu. Kuna mtu mmoja ambaye mtu huyu alikuwa ni mchungaji. Mchungaji huyu akawa amefundisha vizuri tu somo fulani ambalo lilikuwa linahusiana na kumtolea Mungu. Na wakati amefundisha somo hili linalohusiana na kumtolea Mungu, katika kanisa hilo walikuwa wanaendelea na shughuli kubwa sana ambayo ilikuwa inahusiana na ujenzi. Lakini katika kufundisha watu wengi tu wakawa wameelewa na kujua ni kwa namna gani sasa tutakavyoweza kumtolea Mungu. Lakini watu wengi katika kufahamu kwao na kuto, labda wakati mwingine wameelewa au kila mtu taarifa ile ameipokea kwa utofauti. Kama nilivyoweza kusema ya kwamba taarifa huwa mara nyingi zinakuja kwa utofauti na kila mtu anazipokea kulingana na uelewa alionao. Basi ile mchungaji akaagiza ya kwamba Jumapili inayofuata basi tuweze kuleta hayo matoleo, mwenye fedha alete fedha, mwenye kila ambacho anakifanya, mkulima alete mazao ya kilimo, kama ni maharage leta maharage, kama ni mwenye mahindi alete mahindi tu kanisani, ili tuweze kupiga mnada hapa, na tukishapiga mnada basi tupate fedha ya kuifanya kazi ya Mungu, kwa maana ya kwamba ya kujenga. Lakini katika yale mafundisho yule mchungaji akasema ya kwamba kila mtu, hebu angalia, akasema kila mtu alete kitu kinachotokana na kile anachokifanya. Kulikuwa kuna mtu mmoja, mtu huyu alikuwa ni fundi wa au mafundi furniture. Mtu huyu katika kazi ya furniture aliyokuwa anaifanya kulikuwa na vitu vingi ambavyo alikuwa anavifanya ambavyo vilikuwa ni vya thamani kweli. Lakini sasa akapiga hesabu. Mchungaji amesema tupeleke vitu na vitu hivi vitauzwa. Mimi kwenye furniture zangu nipeleke milango, nipeleke viti, nipeleke labda vyovyote vile mnavyoelewa. Mtu huyu akaangalia kitu ambacho yeye aliamini ya kwamba ndicho chenye thamani, akabeba jeneza, akalipeleka kanisani. Hebu sasa fikiria hii shughuli na itakuwaje. Baada ya kulifikisha lile jeneza kanisani, watu wote wakawa wanashangaa, wakawa wanaguna kama hivi mnavyoguna. Itakuwaje hii? Ngoja tusubiri tuone, tutasikiza kauli ya mchungaji. Unajua watu wengi wanasubiri kauli ya mchungaji, akasema ndio hicho hicho. Basi mchungaji naye akaliona, lakini mchungaji inawezekana naye kiubinadamu alishtuka, lakini kasema ngoja tusubiri, labda kama wamemleta marehemu kanisani hapa pasipokuwa na taarifa tutajua huko mbele ya safari. Lakini ibada ikaendeshwa ikaisha na ikafika saa mnada. Vitu akaagiza tu, akatoa maelekezo, vitu vyote vinavyopigwa mnada viletwe eneo la mnada. Na hakuna taarifa yote ambayo imeletwa kuhusiana na lile jeneza. Na kama mnavyojua ni kitu ambacho kwa kweli si cha kawaida. Lakini lile jeneza likawa limetolewa nje na vitu vya mnada, na amri ikatolewa, mwendesha mnada aanze shughuli ya mnada.
Akaanza na vitu vingine, mnada ukapigwa ukapigwa, wakauza wakauza. Sasa ikafikia ile jeneza, na yule mpiga mnada naye anaogopa, yani anajuza ataanzaje. Sasa ina maana likiuzwa sasa huyu atakayenunua itakuwaje? Lakini angalia, mpiga mnada akapiga moyo konde, akasema sasa hapa liwalo na liwe. Akasema sasa mbele hapa tuna jeneza. Akaogopa hata kutoa bei. Maana wakati mwingine tumezoelea hata wapiga mnada na wenyewe watoe bei. Akaogopa kutoa bei, akasema naomba bei. Watu wote kimya. Sasa hivi ni wewe shemasi, wewe wagamng'ono unapiga mnada, ukitoa bei ina maana watu wasiposema wewe utalichukua au itakuwaje? Au utasema ni inunuliwe mali ya kanisa. Sasa hapo sielewi yani ingekuwaje. Lakini yule mpiga mnada baada ya kuona watu wote wamekuwa kimya, akaamua kutoa bei, akasema 500,000 kwa mwenyekiti wa kwaya. Mwenyekiti akasema hii haiwezekani. Mwenyekiti wa kwaya baada ya kuona hii haiwezekani, yani watu muonaje kwanza anaondoka amelibeba, anaona nyumbani. Yani itakuwa kwaje jeneza, kitu ambacho hakiwezekani. Watu wote wameendelea kupiga kimya. Na mwenyekiti wa kwaya alipoona sasa isiwe shida, isiwe so, akasema mimi nitalinunua kwa shilingi 800,000, lakini liende kwa mzee wa kanisa. Mzee wa kanisa akasema huyu atakuwa ananichulia. Sijui unajua kwenye makanisa mengine unajua wazee wa kanisa huwa ni wazee. Hawa wameona mimi ndiye mzee nakaribia kufa, ninunue nichukue nyumbani kwangu nikae nayo. Lakini ndio hivyo ameshatoa bei. Mzee wa kanisa kwa kuwaza akasema 1,000,000 kwa shemasi anayepiga mnada. Sasa shemasi akawaza akasema hii ngoma ni nzito. Sasa hii ngoma kwa kuwa yani kama vile waliona ni kama msalaba wa Yesu, ni mzito sana haubebeki. Yule mwendesha mnada sijui alikuwa ni shemasi, sijui alikuwa ni mtu gani, akasema 1,000,000 kwa mchungaji. Mchungaji akasema hii sasa ataka kunichezea hao. Yaani na maana hata shemasi wangu nilikuwa namwambia siku zote hanipendi, yani anatoa bei ya jeneza mimi nilichukua niondoke nalo, haiwezekani. Akasema 1,500,000 kwa aliyelileta. Lakini angalia, baada ya kusema 1,500,000 kwa aliyelileta, hakuna watu wote wakakaa kimya. Mwendesha mnada akaanza mara ya kwanza, watu wote kimya, hakuna anayeongeza bei. Hata mwendesha yule aliyelileta yupo kimya. Watu walitegemea labda angeongeza bei. 1,500,000 mara ya pili, watu wote kimya. 1,500,000 mara ya tatu, yule dalali ama mwendesha mnada ama shemasi yule alikuwa anaendesha ule mnada akashusha nyundo. Lakini angalia lile jeneza, yule aliyelileta akalibeba na akaondoka nalo, akalirudisha sehemu ya mauzo. Unaona hapo? Lakini ukiangalia kwenye ule mnada ndicho kitu ambacho kiliweza kuuzwa kwa thamani ya juu sana. Lakini hii tunasema ya kwamba ni namna gani aliweza kuwa na ubunifu ambao sasa uliweza kuleta matokeo ambayo ni chanya katika eneo lile. Taarifa ambayo aliweza kuipokea na ikaleta matokeo. Lakini sasa sisi nikatoa mfano wa namna hiyo bwana, hapo watakiwa kutoa mifano. Kesho mtu anakuja nalo. Bwana awabariki na alibariki neno lake. Amen. Basi tuimbe wimbo wa 7 fungu moja tu la kwanza, na baada ya hapo tutasimama kwa ajili ya sala ya toba. Nipite Mwokozi unisikie unapozuru wengine usinipite. Yesu, Yesu, unisikie unapozuru wengine usinipite. Basi kwa pamoja tutasimama kusanyiko na tutaomba sala ya toba kwa namna ile Kristo alivyotufundisha. Kwa pamoja na tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani Kama uko mbinguni, utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Kwa mamlaka ya mtume wangu aliyenituma, nawaletea habari njema katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Dhambi zenu zimesamehewa na amani aliyefufuka iwe nanyi nyote. Amen. Amen. Mwenyezi Mungu Baba yetu mwenye upendo, asante kwa ajili ya nafasi ambayo ulitupa. Ni siku nyingine ambayo ilionekana kuwa mpya machoni petu, umetupa kibali na imekupendeza. Tumekuja ndani ya nyumba yako, tumepata kulisikia neno lako ambalo limetujenga na kutuimarisha juu ya nguvu iliyoko katika kufa na kufufuka kwa Kristo, lakini namna gani ambavyo tunaishi maisha kwa kupokea kile ambacho tunakipokea kupitia madhabahu ambacho ni taarifa kwetu, vile ambavyo tumesikia na namna gani kinaweza kikaleta matokeo katika maisha yetu. Lakini Baba, endelea kutusaidia kama kanisa, na tulipokuja hapa tumeweza kupokea msamaha wa dhambi, na sasa tunaisogelea meza yako kwa ajili ya kusherehekea ushirika mtakatifu. Hakika hii ni sehemu ya kumkumbuka Kristo, vile ambavyo tayari tunakuwa tu wenye kustahili mpaka wakati ule atakapokuwa anarudi kwa ajili ya pale kazi yake itakapokuwa imetimilika. Basi endelea kutufanya kuwa wenye kustahili, endelea kutufanya kuwa wenye kujitayarisha mpaka wakati ule Bwana anaporudi kwa ajili ya kanisa. Twayaomba haya na mengine mengi ni kwa njia ya Kristo Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Amen. Na sasa tutasherekea ushirika mtakatifu. Na sasa meza ya Bwana imeandaliwa. Tuombe. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ninatakasa mkate na divai kwa ajili ya ushirika mtakatifu, nikiwaletea dhabihu ya kipekee na ya milele ya Yesu Kristo. Kwa maana Bwana aliutoa mkate na divai akashukuru akisema, huu ndio mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu. Hii ndio damu yangu ya agano jipya iliyomwagika kwa ajili ya dhambi za wengi. Kuleni na kunyweni. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Maana kila mnapokula mkate huu na kunywa divai hii, mnatangaza kifo cha Bwana mpaka ajapo. Amen. Amen. Mwili na damu ya Yesu unatolewa kwa ajili yako. Amen. Mwili na damu ya Yesu unatolewa kwa ajili yako. Amen. Kusanyiko tuketi. Na sasa Bwana anawaalika kwa ajili ya ushirika mtakatifu. Kila mtu ambaye amebatizwa na anayekubali Yesu Kristo kama Bwana kwa kufa kwake, kufufuka kwake pamoja na kurudi kwake, anaalikwa kwa ajili ya ushirika mtakatifu. Wakati tunasherehekea meza ya Bwana, tutakuwa tukiimba wimbo nambari 57 kwenye vitabu vyetu vya nyimbo, Damu Imebubujika. Mwili na damu ya Yesu kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu kwa ajili yako.
Wakioga wenye taka usafishwa
Mwili na damu ya Yesu kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu kwa ajili yako.
Tumefika mwisho wa ibada hii, tusimame kwa pamoja na tushukuru. Mwenyezi Mungu Baba yetu mtakatifu na mfalme, ambaye umefanya kila lenye mwanzo likawe nao mwisho. Tunafika mwisho wa ibada hii ya kwanza, lakini si mwisho wa mahusiano kati yetu na wewe. Iko nafasi nyingine ambayo tutaendelea kuitumia kukuabudu na kukusifu. Ni pale tu tutakapokuja katika ibada nyingine ya pili Jumapili ya leo. Basi kama wana wako tunaomba uendelee kutusaidia, simama na sisi kama kanisa, lakini endelea kutuongoza vyema vile ambavyo inafaa na ukupendeza. Lakini Baba, katika ibada hii hatukuja mikono mitupu, tumezileta sadaka zetu kama sehemu ya shukrani. Basi Baba, tunakuomba uweze kuzipokea na iweze kuwa ni sehemu ya sisi kuendelea kubarikiwa, maana sadaka hizo tunategemea kwamba ziweze kuleta matokeo katika maisha yetu, kwa maana kila tunapokutolea tunaendelea kuomba kwa ajili ya kupata tena vilivyo zaidi vya kutoa katika madhabahu yako ya neema kutokana na shughuli zetu mbalimbali tunazozifanya. Basi Baba, endelea kuzibariki na utusaidie katika mambo yote tunayoyafanya ambayo yanatupatia hiyo sadaka ambayo Baba tunaitoa kila mara katika madhabahu. Endelea kutusaidia kama wana wako tunapofika mwisho wa ibada hii, tunajiandaa pia kwa ajili ya kuondoka hapa. Basi Baba tulinde, lakini iko mipango mbalimbali kila mmoja anayo, msaidie. Lakini zaidi ya yote tuongoze vyema, hata siku nyingine tupate nafasi kama hii, turudi ndani ya nyumba yako, tukusanyike kwa pamoja, tupate kuendelea kukushukuru, tukusifu pamoja na kukuabudu, kwa maana ya kwamba Baba tunasema wewe ndiye ambaye unastahili. Baba mtakatifu, Mungu mwenye huruma, tunapokuja hapa pia tunaendelea kuliombea taifa letu la Tanzania. Endelea kudumisha amani, umoja, upendo na mshikamano, lakini endelea kutupa yale yote ambayo yanafaa kwa kila mmoja, ambayo yanapendeza kwa kila mmoja katika majira mbalimbali na nyakati mbalimbali. Endelea kutusaidia. Wale wanaopitia kuugua Baba waponye, wanaopitia nyakati ngumu wasikie Baba katika kuomba kwao, wanaopitia vilio na misiba fanyika kuwa faraja kwao katika vipindi hivyo vigumu wanavyovipitia. Lakini endelea kuwafundisha ya kwamba yako majira ya mwanadamu ambapo anazaliwa na kufa Baba kupo kumekwisha kuandikwa. Basi Baba, hitima ya mwanadamu ni wakati ule katika habari ya kimwili anapokuwa amekufa, lakini roho zetu zinaendelea kuishi, na kama tuliishi katika Kristo, basi Kristo yeye mwenyewe amesema ya kwamba atakaporudi hakika tutafufuliwa pamoja naye. Endelea kutusaidia katika mengi ambayo tungeweza kutaja hapa, na yale yote ambayo hatujayataja utupe, ni kupitia katika jina la Yesu aliye Kristo Bwana na mkombozi wetu. Amen. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nanyi nyote. Amen. Asante sana. Tunaweza kuketi. Tumefika mwisho wa ibada hii, na waimbaji tafadhali wimbo fungu moja. Baada ya hapo basi tutasikia mengineyo kama yapo. Asante sana waimbaji, na